Karibuni tena ndugu wapendwa, katika familia yetu ya Maarifa ya Neno, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa tano. Na tafakari yetu ya leo inazungumzia juu ya huruma ya Bikira Maria, kwamba ni mama mwenye huruma. Lakini tunaenda kuona huruma yake ni ya namna gani. Ndio basi kichwa cha habari cha tafakuri ya leo kinasema, mama mwenye huruma itusaidiayo kuijua, kuifaidi na kuieneza huruma ya Mungu. Kumbuka tangu mwanzo tulisema kwamba Bikira Maria kwetu ni mfano bora, na mara zote tunajifunza sana kutoka kwake ili tuweze kumtumikia Mungu wetu, hata kumtambua. Sasa leo hii tunaenda kuangalia huruma ya Bikira Maria na jinsi huruma hii inavyotufaidia sisi katika kuijua, kuifaidi na kuieneza huruma ya Mungu. Sasa basi, mojawapo ya sala zetu katika sala tunazosali mara kwa mara, kuna sala ile ya kumsalimu Mama Bikira Maria, ambayo sala hii inasema hivi: Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Wenzetu katika imani wanatushangaa sana pale tunaposali kwa kumsabahi mama yetu Bikira Maria. Wanashangaa sana, lakini inashangaza pale wanapotushangaa. Wao wanapotushangaa, basi inashangaza wao wanavyotushangaa. Kwa nini inashangaza? Inashangaza kwa sababu wanasahau kuwa hata mjumbe wa Mungu alipotumwa kwa Mariamu alianza kwa kumsabahi akisema, Salamu ewe uliyejaa neema. Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Sasa basi, ikiwa kama mjumbe wa Mungu alimsabahi Mama Maria kwa heshima, salamu ewe uliyejaa neema, je, sisi ni akina nani hata tuwe na jeuri ya kupinga au hata jeuri ya kuhoji salamu kwa huyo mama wa Mungu? Sala hii ya kumsabahi mama inaendana na sifa yake ya huruma ya umama. Sala hii ya kumsabahi Bikira Maria inaendana na sifa ambayo tunasema huruma ya umama. Sasa ni muhimu kutambua huruma ya mama ikoje. Asili ya neno huruma linatokana na neno la Kilatini likimaanisha kuteseka na yule aliye katika mateso, au kwa maana nyingine ni kuvaa viatu vya mtu mwingine na kuhisi hali aliyokuwa nayo. Tuseme kuna mtu anamwadhibu mtu mwingine, kila akimpiga kipigo kimoja, kuna wale ambao watajisikia vibaya na unaona wanajihisi kama kipigo kile kinaingia katika miili yao. Kwa mfano, mtu anaweza akajikwaa alafu damu zikamtoka. Kuna wengine ambao utaona wakiingiwa na hali fulani ambayo utaona kabisa wanateseka ndani mwao, kana kwamba wameyabeba mateso ya yule mtu mwingine. Hivyo basi huruma ya mama inafananishwa na hali hiyo. Wamama wanaweza kuwa na uwezo wa ajabu wa kuhisi ndani yao jinsi watoto wao wanavyohisi. Wanaweza kuwa na karama ya kuweza kuhisi kikamilifu uchungu na mateso ya mtoto na kuteseka nao, hasa pale watoto wanapoteseka. Mama anaweza kumtazama mtoto wake na akagundua ya kuwa mtoto anaanza au ana dalili ya kuumwa, ijapo unakuta kabisa mtoto haonekani kama anaumwa.
Mtoto anapougua na kushindwa kulala, mama hawezi kulala, bali anakesha naye usiku mzima. Mtoto asipoweza kula, mama hawezi kula. Mama atahangaika na mtoto kwanza mpaka ale, ndipo yeye aweze kula. Nakumbuka nilipokuwa katika shule za bweni, nilipougua, mama alikuwa mbali nami, aliweza kuhisi na hakukaa kwa furaha nyakati hizo. Katika enzi hizi za mawasiliano rahisi, unaweza kumwona mama akimpigia mwanaye simu, tena mwanaye aliye mbali na yeye, na utaona mama anamuuliza, unaendeleaje? Na anamuuliza hivyo kwa kuwa amehisi kwamba mtoto wake hayuko vizuri. Sasa kama akina mama wanakuwa na hali kama hii kwa watoto wao, je, si sana kwa mama yetu Maria aliye mama wa wote? Maana mama zetu wanahisi kwa wale watoto waliowazaa. Hasa Bikira Maria, kama tulivyoona katika tafakuri yetu ya mwanzo kwamba Yesu alimkabidhi kwetu sote akasema, tazama mama yako. Hasa kama mama yetu ambaye ni mama wa wote, je, hahisi hali kama hiyo tena zaidi? Ndiyo maana katika sala hii ya kumsalimu Malkia mama mwenye huruma, tunasali tukijua wazi kabisa kuwa mama yetu Bikira Maria anatambua mahangaiko na mateso yetu na anateseka pamoja nasi kama mama. Ndiyo maana basi tunasema, salamu Malkia mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Sasa kuna wale wanaosema, kwa nini tunaiona huruma ya mama Bikira Maria na siyo huruma ya Mungu? Hakika hilo ni swali zuri sana. Tunapoitambua huruma ya mama kwa njia ya mama yetu Bikira Maria, haimaanishi hatuitambui huruma ya Mungu, bali huruma ya Mama Maria inatusaidia zaidi kuitambua huruma ya Mungu. Katika tafakuri iliyotangulia, tuliona pale Mungu mwenyewe alipoifananisha huruma yake na huruma ya mama. Na Mungu alisema hivi, na ni katika Isaya sura ya 49 mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Sasa utaona tunapoitafakari huruma ya mama katika mama yetu mpendwa sana Bikira Maria, tunaitambua zaidi huruma ya Mungu ipitayo huruma zote, isiyo na kipimo kwetu. Kama tunaweza tukatambua huruma ya mama na tukaitambua huruma ya Bikira Maria kwetu, basi tunatambua kwamba huruma ya Mungu hupita huruma zote na ni huruma isiyokuwa na kipimo kwetu. Vile vile tunapoikiri huruma ya mama yetu Bikira Maria, ndipo tunaweza kuitambua huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo, hasa alivyojitoa kwa huruma juu ya dhambi zetu ili atukomboe. Yesu mwenyewe alifananisha huruma yake kwetu na huruma ya mama kuku juu ya watoto wake waliopotea, akisema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Na hilo tunalipata katika Mathayo sura 23 mstari wa 37. Sasa utaona Yesu mwenye huruma anatamani sana kuwatunza watu wake kwa mfano wa mama kuku, akiwavuta watu wake kwake ili kuwaandalia na kuwalinda kama mama anavyofanya. Utaona kwa kupitia huruma ya mama ndipo tunapata nafasi ya kuitafakari kwa undani huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo na kile Yesu alichokitamani kukifanya kwetu. Vilevile tunasoma hivi katika Isaya: maana Mwenyezi Mungu asema hivi, nitakuletea fanaka nyingi kama mto, utajiri wa mataifa kama mto uliofurika, nanyi mtanyonya na kubebwa kama mtoto mchanga, mtabembelezwa kama mtoto magotini mwa mama yake. Kama mama amtulizavyo mwanawe, kadhalika nami nitawatuliza, mtatulizwa mjini Yerusalemu. Hii tunaisoma katika Isaya sura ya 66 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Sasa hapa Mungu anajilinganisha na mama anaelea watoto wake kwa kuwabeba karibu, kuwalisha na kuwafariji. Mungu anajilinganisha na mama anaelea watoto wake, kuwabeba karibu, kuwalisha na kuwafariji. Kumbe Mungu wetu anathamini sana umama hivi kwamba anaonyesha kujitolea kwake mwenyewe kwa watu wake kama mama afanyavyo. Au kwa maana nyingine, Mungu anataka kutuonyesha jinsi anavyotaka kufanya kwetu kwa jinsi ambayo tunaitambua tunavyomtazama mama. Sasa hapo ndipo basi utatambua umuhimu wa kuitambua huruma ya mama kupitia kwa mama yetu kipenzi, Mama Bikira Maria, katika kuitambua vyema, kuifaidi na kuieneza huruma ya Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.